Msukule ni nini? Ehe.
Aliyetolewa kafara.
Ni mtu aliyetolewa kafara, msukule. Yaani msukule ni mtu aliyetolewa kafara. Na mwingine?
Yaani msukule.
Wewe umeisha jibu. Mwingine? Ehe, msukule ni nini?
Niseme msukule, yaani kawaida, angalau amesema hivi.
Sema tu. Ehe.
Kawaida mtu alikuwa anafariki akafufuka.
Msukule ni mtu aliyefariki akafufuka. Haya, Mariamu nasema wewe msukule ni nini? Hivyo hivyo, si ndio? Msukule ni mtu aliyekufa lakini yuko hai, ila yuko gizani. Msukule ni mtu aliyekufa, alionekana amekufa lakini hakuwa amekufa, ila amechukuliwa kwa mazingira ya namna akaonekana amekufa. Mkazika gogo, mkazika gomba, mkazika mbuzi, mkazika kondoo, mkajua mmemzika mtu, lakini huyu mtu yuko hai, si ndio? Katika ulimwengu mwingine yuko hai na analima na anaenda kama alikuwa ni mwalimu anafundisha shule ya huko. Sasa somo letu leo tarehe 10, leo ni tarehe 10, hatari ya kuishi na msukule wa kiroho part 2. Yaani huyu ni msukule, ni mtu aliyekufa, aliyekuwa hai kiroho, lakini sasa hivi amekufa na bado yuko humo humo kanisani, lakini anatumikia mambo ya gizani. Yaani Joseph alikuwa ni mtu mwalimu, lakini Joseph akaugua kwa ugonjwa kutatanisha akafa, lakini akawa amezikwa, sio yeye. Wakaweka li mtu bandia likaonekana ni Joseph kwamba amekufa, lakini kumbe Joseph yuko ukutani na watazama. Na mara baada ya kuzika msukule huyu, wanamkuja kumuona Joseph anachunga, wanakutana naye njiani, Joseph amechomekea anatoka shuleni, lakini mtu anajiuliza, mbona Joseph tulizika? Mlishasikia hilo neno? Sasa ndiye Mkristo ambaye alikuwa hai kiroho, alikuwa mwombaji kiroho, alikuwa mwenyekiti wa vijana kiroho, alikuwa katibu kiroho, alikuwa mzee wa kanisa kiroho, alikuwa mwanakwaya kiroho, lakini kumbe wanakanisa wenzake wanafahamu huyu Mpendo Matias kwamba ni mwenyekiti wa vijana, kwamba ni katibu, kwamba ni mzee wa kanisa, kwamba ni muombaji, kwamba ni mwimbaji wa kwaya. Kumbe bahati mbaya Mikaeli alishakufa, anatumikia mambo ya gizani. Huyo ndiye msukule. Huyo ndiye nani?
Msukule.
Sasa ni hatari kuishi na msukule wa kiroho. Maana yake wewe unafikiria Mikaeli yuko kiroho, kumbe Mikaeli alishakufa. Huyu Mikaeli aliyekufa kiroho anaweza kukuua, anaweza kukuangamiza. Wewe kwenye mawazo yako unategemea kwamba msukule part 2 yuko kiroho, kumbe yuko part 3 katika mambo ya giza. Hatari sana kuishi na msukule part 2 wa kiroho. Ogopa. Unajua una muombaji, kumbe una msukule, kumbe una agent wa shetani, kumbe una mjusi wa shetani, kumbe una bonge la kipepo. Unategemea mnasafiri naye pamoja, unasafiri na msukule. Yaani unajua unatembea na mwanakwaya aliye hai, kumbe yuko gizani. Kumbe amekufa kiroho, anatumikia mambo ya kipepo. Unatembea na mwinjilisti, unafahamu kwamba yuko kiroho, kumbe ameshakufa mwenzako. Unatembea na mwanakwaya, unafikiri yuko kiroho, kumbe alishakufa, anatumikia mambo ya giza. Unatembea na mwalimu wa kwaya, unafikiri yuko kiroho, kumbe alishakufa zamani, anatumikia mambo ya giza. Msukule part 2 wa kiroho. Ni hatari kutembea na msukule wa part 2 wa kiroho aliyekufa. Ni hatari kukutana na nabii part 2 wa kiroho aliyekufa. Atakuchanganya sana.
Imani yako ataikatisha, ataiharibu. Wewe utakuwa unafahamu kwamba ni mtu aliyeokoka, kumbe amekufa kiroho. Ogopa, ni hatari sana hiyo, hatari sana mpendwa Mungu. Somo letu tarehe 9, narudia tarehe 10, hatari ya kuishi na msukule wa kiroho part 2. Hatari ya kuishi na msukule wa kiroho part 2. Amekufaje msukule? Msukule ni mtu anayekufa katika mazingira ya kutatanisha. Anaonekana amekufa lakini kumbe yuko hai. Ameenda gizani, anatumikia gizani. Na wewe unafikiri umezika mtu. Baadaye badala yake umepewa likisiki, umepewa gogo, umepewa mbwa, ndio umezika. Mwisho wa siku unasikia tumekutana na mtu wako anatembea, unasema mimi nilishazika huyo, hayupo. Anasema hapana, nimekutana naye kabisa. Unashangaa, unaota, unamuona kitandani, unamuona ndani, unamuona kwenye ukoo, mnaongea kwenye kamati ya ukoo, kumbe ni msukule, alikufa, ulizika gogo, yeye yupo anaishi katika ulimwengu wa giza, anatumikia mambo ya giza. Ndivyo lilivyo kanisa la leo, ni kanisa msukule part 2. Yani part 1 lilikuwa kiroho, part 2 limekufa, linatumikia mambo ya kigiza. Ndivyo zilivyo nafsi za leo za Wakristo. Wengi wako katika part 2, lakini wao wanafikiri wako kwenye part 1, na wale wanaowatazama wanafikiri wako kwenye part 1, kumbe wako kwenye part 2. Jiulize, ni nani unayetumika naye? Yuko part 2 au yuko part 1? Bwana Yesu atusaidie sana. Ni nani unayetumika naye? Yuko part 2, yuko part 1? Ni nani unayesimama naye? Wewe ni nani hapo ulipo? Wewe ni part 1, ni msukule part 2? Mtu msukule part 2, utasoma kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Utasoma mwenyewe sasa hivi sisomi. Kwa hiyo usihangaike kusoma, sitasoma hapa. Nataka nielezee mambo machache kutokana na muda tulio naye. Msukule part 2 hana maamuzi yenye hekima ya kiroho. Msukule part 2 hana maamuzi ya kiroho. Yaani hana msimamo wa kumtumikia Mungu, hana msimamo hata kwenye kutoa sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hayuko tayari kutoa mchango kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hayuko tayari hata kwenye zaka, hayuko tayari hata kwenye shukrani, hayuko tayari hata kwenye maombi, hayuko tayari kusimamia imani ya kweli. Ni roho inayoyumbayumba kwenye makanisa, ni roho inayoyumbayumba, inatangatanga, ni roho ambayo inahukumu makanisa, inahukumu wachungaji, ni roho yenye matatizo. Msukule part 2. Elewa hiyo pointi. Nasema tunahubiri vitu vya kisasa vinavyokueleza jinsi ulivyo. Msukule part 2 hawezi kupotea. Msukule part 2 hupoteza mwelekeo wa maisha ya kiroho. Msukule part 2 anapoteza uhalisi wa kiroho, anaanza kujitenga, akionyesha kwamba yeye ndiye mtakatifu, akionyesha kwamba yeye ndiye mkamilifu, anahesabu wengine kwamba hawajakamilika, anajihesabia haki, anaona yeye kanisa nalosali haliendani na yeye, anatafuta kanisa ambalo linaendana na yeye. Yeye anajihesabu ya kwamba yeye ni mkamilifu, anawaona wengine hawafai, anawaona wengine wako chini kiroho, anawaona wengine wameshuka kiroho. Msukule part 2. Msukule part 2. Mwimbaji part 2 ambaye ni msukule yuko na dalili hizo, hawezi kutembea. Nasema kule ni mbali, siwezi nikapeleka uinjilisti. Mimi kule ni mbali, siwezi kwenda kwenye maombi. Mimi nawasubiria hapa hapa. Ehe, shangazi yangu alishakataa. Ehe, mjomba wangu alishakataa. Ehe, wazazi wangu alishakataa. Ehe, mume wangu alishakataa. Ehe, mke wangu alishakataa. Msukule part
2.
Msukule part 2. Muombaji, yaani matatizo, hawezi kutoka kanisani. Nasema unatangatanga. Msukule part 2 ana sababu nyingi. Kila kunapokucha na sababu, kila jua linapozama na sababu, kila kunapoisha na sababu. Ana msimu. Msukule part 2 anakuja kwenye ndoto, Anakuja kwenye kufikiria, msukule part 2. Huathiri wengine maisha. Huyu msukule part 2 huathiri maisha ya wengine waishi mbali na Mungu. Anasababisha watu wengine waishi mbali na Mungu, anawakatisha tamaa, anawavunja moyo, anawafanya wakose kiu ya kumtumikia Mungu. Msukule part 2. Ni hatari kuishi na msukule wa kiroho part 2. Ni hatari kuishi na msukule wa kiroho part 2. Hatari sana wapendwa. Kuwa makini sana kwenye kizazi hiki. Ni nani unayetumika naye? Naenda kumalizia hapa. Msukule wa kiroho hajui kwamba Yesu ndiye nuru ya kweli ya maisha. Msukule wa kiroho huangalia maisha yake, huangalia jinsi alivyo, huanza kutafuta makanisa ya mbali, huanza kutafuta makanisa ya kupanda bodaboda, huanza kutafuta makanisa yaliyo na drums, huanza kutafuta makanisa yaliyojengwa kisasa. Msukule part
2.
Huanza kutafuta watumishi walio na kitambi. Msukule part. Huanza kutafuta watumishi walio wanaoongea Kiingereza. Msukule part. Msukule part 2 anataka asali mjini, anataka asali kwenye watu walio wengi, anataka asali kwenye